Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo utakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Jambo kubwa ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya bibie Zuhura pamoja na Zari the Boss Lady. Nadhani wengi tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ashakuwa na mahusiano miaka ya nyuma kidogo na Diamond Platnumz na waweza kufanikiwa kupata familia au watoto ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Nadhani wengi tunafahamu hicho kitu, na hivi sasa watu hawa bwana wapo kwenye mahusiano yao, ambapo Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo kwenye mahusiano na bibie Zuhura. Tuweza kuona vile ambavyo waliweza kuoana, wamefunga ndoa kabisa, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri hivi, lakini mwisho wa siku ili swala liweza kukaa public kwa sababu zile picha pamoja na video ziliweza kupostiwa ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo hivi sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mke na mume rasmi kabisa, na ninavyokuambia hivi sasa bibie Zuhura ni mjamzito, ana mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anategemea au anatarajia kufanyaje kujifungua. Na Zari the Boss Lady kwa hivi sasa naye ana mahusiano mengine, yupo na kibenteni chake huko Afrika Kusini, ndicho ambacho anatamba nacho huko. Sasa gumzo kubwa ambalo limeweza kuzuka huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya kile ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya na Zuchu ameweza kurespond kutokana na kile kitu ambacho Zari the Boss Lady amekifanya. Bwana Diamond Platnumz alikuwa ameenda huko South Africa kwa ajili ya kufanya mambo yake ya muziki, vitu kama hivyo, nadhani unanielewa. Lakini tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi kule, kwa hiyo inabidi afikie hotelini. Sasa alifanya mpango aweze kufikia hotelini, alifikia hotelini, lakini mbaya zaidi Zari the Boss Lady huyu mama Tiffah huyu aliweza kumfuata Diamond Platnumz pale hotelini ambako aliweza kufikia. Kama ambavyo tunafahamu siku zote wanasemaga wazazi huwa hawaachani. Watu ambao washakuwa na mtoto, washakuwa na familia wakapata mtoto, kuachana ni ngumu, akikutana tu lazima wapashe viporo. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kuonana na Zari the Boss Lady kwa ajili ya kufanyaje, kupasha viporo huko South Africa, huko hotelini, jambo ambalo bibie Zuhura aliweza kufahamu, aliweza kupata hizo taarifa kwamba Diamond Platnumz ameweza kukutana na Zari the Boss Lady huko nani, huko hotelini, kitu ambacho anafahamu fika kabisa wakikutana huko nini ambacho kinaweza kuendelea. Sasa Zuchu bwana ameweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana, ameweza kumtamkia kauli ambazo ni chafu za kumdhalilisha, za kumtusi huyu Zari the Boss Lady kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kumwambia kwamba wewe bibi kizee, naomba uache kumfuatilia mume wangu, wewe mshaachana. Angekuwa anakupenda angekuoa mlea hao watoto, lakini alikuwa na ufai, ndio maana alikuzalisha akakubwaga akakutupa huko. Aliona sio mwanamke ambaye ni sahihi, ndio maana akakuacha. Acha kumng'ang'ania mume wangu, huu ni mume wangu wa ndoa kabisa, naomba usitake kuniharibia ndoa yangu, wewe bibi kizee, naomba unikome, unikome tena. Ndicho ambacho bibi Zuhura aliweza kumtamkia huyu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Zari the Boss Lady, Mama Tiffah huyu. Sasa Zari the Boss Lady akaona mbona kama huyu mbongo kama anataka ajionyeshe kama ananimudu hivi, akaamua kumjibu na kumwambia kwamba kwanza we hata upendwi, mume wako ndiye ulimng'ang'ania tu ili aweze kukuoa, lakini ukweli ni kwamba hakupendi. Ulikuwa unamng'ang'aniza aweze kukuoa kwa sababu unampenda sana, lakini ukweli ni hakupendi. Sio yeye tu, hata familia nzima haikupendi hata kidogo. Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kupinga yale mahusiano, lakini wewe ulikuwa unaonekana king'ang'o, umeng'ang'ania na hatimaye umeweza kufunga ndoa. Ndio maana mume wako anakuwa anafanya hayo yote kwa sababu hakupendi. Ndicho ambacho huyu Zari the Boss Lady ameweza kuandika kupitia au kwenye Instagram story yake kwamba Zuchu hapendwi kabisa na Diamond Platnumz, ameweza kujing'ang'aniza kwenye ile ndoa yake, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz hampendi kabisa bibie Zuhura, kitu kama hicho. Sasa Zuchu bwana hajaweza kupendezwa na yale majibu na nini, naye amekuja na majibu yake na kusema kwamba bibi kizee, naomba unikome, unikome tena, unikome tena, kutokana na hivyo ambavyo unakuwa unavifanya. Mtu mzima wewe, tafuta wazee wenzio huko. Mume wangu naomba uniachie, nampenda sana mume wangu, huyu ndiye baba watoto wangu. Wewe fanya maisha yako huko na kibinteni chako hicho, acha kuparamia maisha ya watu, acha kuparamia ndoa za watu. Ndicho ambacho bibi Zuhura ameweza kuandika huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ndivyo alivyo, mambo yamekuwa moto moto kweli huko kwenye mitandao ya kijamii kwenye mahusiano ya hawa watu. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mimi mpaka hapo sina la ziada, lakini make sure una subscribe, usisahau kuacha comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time. Bye bye na kwaheri.